Mimi kiukweli, mimi sina mpenzi mmoja.
Yoyote akijitokeza anasema na kukubali.
Yaani mimi nina wapenzi na afu tena wengine wakija mimi nakanyagaga tu, si unajua zile. Yeah. Lakini interview.
This is Mr. Njwege TV na mtu ambaye niko naye hapa nadhani sio mgeni kwenu, mnamjua. Nishagafanya naye interview mara kwanza, sio mgeni kwenu. So na leo hii hapa naenda kupiga drip check nijue amepiga ngapi. Naona amewakawaka kabisa kwenye kiato nini ha?
Yeah.
Naona kabisa mambo ni fresh.
Yep.
Ni aje blaza, uko fresh?
Yeah, niko fresh mzee, sijui.
Mimi niko poa kabisa. So naona umependeza leo.
Yeah, mzee, si unajua tena mambo ya sisi vijana nini.
Ya.
Yeah.
Kwa ujumla tunakuja kwenye kiatu hapo, kimekuvika ngapi hapo?
Kiukweli ngoja kwanza niangalie afu ndo kaupige. Kiukweli kabisa kwa chini hapo dola kama 70 hivi.
Ya, kabisa watazamaji wameona kabisa.
Yeah, dola kama 70.
Naona hapo kuna
Tukienda kwenye suruali kidogo, hii hapa nimechukua ilikuwa 35 hivi.
kwenye suruali. Dola 35.
Yeah, tukienda kwenye huu mkoti fulani hapa kidogo, hii nimechukua ilikuwa 80,000, dola 80,000.
Yeah, kabisa. Kwenye katriko hapo naona kuna katriko.
Sorry, dola 80,000. Nataka niseme dola 80.
Naona kuna katriko hapo hiyo. Mimi naendelea.
Yeah, kwenye haka ndani hapa kiukweli nisiwe muongo, haka tu ni dola 20.
Yeah.
Dola 20 kabisa.
So naona umepiga style ya ukweli kabisa.
Ndio.
Naona kichwani kuna wakawaka, sijui baba wako anakushevu kwa ngapi yani?
Yeah. Unajua. Mimi kinyozi wangu kiukweli nisidanganye, mimi waga simlipi kinyozi wangu, ni vile tu ananifanyia tu kiwana ya vitu kama hivyo.
Aha. Yeah. So kwa ujumla yani tukipiga totale mbalimbali yani vyote style nini vitu ambavyo unavalia hapo vinaweza vikakosti kama ngapi?
Kwa kupiga kwa haraka haraka hapa sijui, labda niwe najumulisha, yaani nachukua kimoja najumulisha na kingine ndo nipige hesabu kama yote ni shilingi ngapi.
Yeah.
Lakini kwa wauni ambao wanaelewa nafikiri sasa hivi wanaweza wakajua kama ni ngapi yote na yote.
Yeah, nadhani tushagafanya interview ya kwanza.
Yeah.
So na interview ambayo tulifanyaga mara ya kwanza ililetaga story nyingi ya kuzungumzia maisha ya huku Marekani gisi yako.
Ndio. Yeah.
Watu wengi waliongea sana wakasema wewe haujui maisha gisi yako huku, bado ngali unaishi kwenu, hauna gharama. Sasa wakasema bili zipo kabisa yani. Siko hicho kitu nazungumzia aje?
Unajua siwezi nikaweza kumzuia kila mtu na kila mtu anajisikia mwenyewe kuongea, huwezi kuweza kumzuia mtu.
Yeah.
Na kusema tu kwamba kuishi nyumbani sio tu kwamba labda ndo mtu kwamba labda yuko vizuri au vipi, ni vile tu ni hajaamua, lakini sio tu kwamba labda kwa sababu anakaa kwao kwamba ndo hana akili. Ni vile tu bado hajaamua kutoka, lakini uwezekano wa kutoka upo, lakini unatokaje sasa? Ya vitu kama hivyo.
So watu ambao waliongeaga hicho kitu nawaambia aje?
Kama nilivyosema tu, siwezi nikaweza kuwazuia. Kila mtu anaongea kile anachojisikia kuongea. Kwa hiyo alijisikia aongee hivyo, siwezi nika sijui niseme nini kwa upande wake, ila tu ni vizuri sana. Yeah.
Okay.
Yeah.
Una mpenzi? Nadhani kipindi kile tulifanya interview ulisema bado upo single. Sasa na siku zinaenda kabisa, siku zinaenda, sijajua kama hivi mpenzi ashapatikana. Naona wanaona kabisa kijana mzuri amepoa, drip check.
Yeah.
Unaona?
Yeah, kiukweli nikujibu hapo kuhusiana na kusema kwamba mpenzi, mimi kiukweli mimi sina mpenzi mmoja.
Yeah, nakubali kabisa ni drip check. Yoyote akijitokeza anasema na kukubali.
Yaani mimi nina wapenzi na afu tena wengine wakija mimi nakanyagaga tu, si unajua zile. Yeah.